Ni matumaini yangu ya kwamba umeshinda vyema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24, tukianzia na usiku wa leo. Ni kwamba kutakuwa na hali ya ukavu kote nchini isipokuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua nyepesi tu katika maeneo machache. Ni hali ambayo tutaamkia pia kesho asubuhi, hususan katika sehemu za Kitale ambapo kutakuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache sawia na maeneo ya Eldoret na Lodwar. Maeneo ya Nairobi sehemu za kati kutakuwa na hali ya mawingu nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vifupi vya jua sawia na sehemu za Kitui, Kajiado na viungani mwake. Katika sehemu za ukanda wa pwani hadi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitashamiri, lakini katika maeneo ya pwani hususan sehemu za Mombasa na Malindi kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadhaa zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, zikiwemo maeneo ya Kitale, sehemu za Kakamega, vile vile katika maeneo ya Eldoret na viungani mwake hadi katika sehemu za Kericho tutarajie mvua na ngurumo za radi. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya Lodwar. Hapa Nairobi vipindi vya jua vitashamiri sawia na maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 24 na 34 katika maeneo ya Nairobi na Mandera. Maeneo ya Lodwar na Garissa vitafikia nyuzi 33. Na basi kwa hayo na hitimisho utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana kiridhia na kutakia jozi njema. Kwaheri.